Barabara kabisa ya wapenzi wa michezo, Idd Ligongo yuko tayari kabisa studio zetu hivi leo kukuarifu yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Idi, wazungu wanakuambia Idi is back, na bila shaka umekuwa na weekend tulivu. Ilikuwaje weekend yako?
Na weekend ilikuwa njema, na hilo neno ni kama vile ambalo limetumika na mtandao wa Juventus kwamba Pogba is back.
Karibu mwage vitu sasa, nataka kuona.
Asante sana. Basi moja kwa moja tuanze na kuangazia heka heka za usajili katika vilabu vya soka duniani ambazo zinaendelea kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023 ambao utazingirwa na michuano ya dunia baadaye mwaka huu nchini Qatar. Paul Pogba amerejea rasmi katika ligi ya Italia Serie A kukipiga na timu yake ya zamani aliyochezea kwa mafanikio makubwa ya Juventus. Mtandao wa timu hii leo ulitangaza rasmi kwa kuandika Paul is back, kama alivyozungumza Mary Mgawe kuhusu mimi, na kuendeleza ujumbe ambao tafsiri yake ikiwa aliondoka akiwa mvulana na amerejea kama mwanaume na bingwa. Pogba mwenye umri wa miaka 29 amerejea akitokea Manchester United, ambapo wachambuzi wa soka wanasema hakupata mafanikio ambayo alitarajiwa kuyapata. Hayo basi yakiendelea Turin, kwenye jiji la Manchester, Uingereza, Erling Haaland, Stefan Ortega na Julian Alvarez walitambulishwa rasmi kukipiga kwa matajiri wa mji huo Man City. Haaland kutoka Norway alikuwa miongoni mwa gumzo kubwa la usajili barani Ulaya mwaka huu. Anasema kikubwa anataka kuipatia City mafanikio katika michuano ambayo yeye mwenyewe anaipenda sana ya klabu bingwa barani Ulaya. City pia waliwatoa hadharani wachezaji wake, mshambuliaji kutoka Argentina Julian Alvarez na kipa kutoka Ujerumani Stefan Ortega. Tukihamia kwenye tenis ni kwamba dunia ya tenis bado inajiuliza kulikoni Novak Djokovic kuendeleza ubabe kwenye mashindano makubwa ya tenis. Hii ni baada ya kutoa ubingwa wa nne mfululizo wa mashindano ya Wimbledon kwa kumfunga Nick Kyrgios katika fainali ya jana Jumapili. Djokovic anaendelea kuandikisha ubingwa wa mashindano makubwa ya tenis ambapo alianza mwaka 2022 akiwa na ubingwa mara 20 wa mashindano makubwa, akiwa anawakimbiza wapinzani wake wakubwa Federer na Nadal. Mchezaji huyo kutoka Serbia anatazamiwa kuvunja rekodi zaidi za tenis kama ataendeleza libeneke hili na kufikia rekodi ya Rafa Nadal ya ubingwa mara 22. Tukiwa bado tupo kwenye Wimbledon, kwa mashabiki wa Tunisia wenyewe walieleza kusikitishwa baada ya shujaa kutoka nchini mwao Ons Jabeur kushindwa katika kizingiti cha mwisho cha fainali ya wanawake siku ya Jumamosi. Mashabiki walifurika katika mgahawa wa mji wa Sousse karibu na mji aliozaliwa Ons, Ksar Helal, uliopo katika mwambao wa Tunisia, ambapo angeshinda angeweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza wa Kiarabu ama kutoka barani Africa kushinda taji la mashindano makubwa ya tenis. Katika mchezo huo wa fainali, mchezaji huyo wa tenis alifungwa na Elena Rybakina kutoka Kazakhstan na kuharibu sherehe ya Watunisia ambao walikuwa wamejiandaa kushangilia kwelikweli. Mambo hayakuwa kama walivyotarajia. Raundi ya kwanza ya michuano ya wanawake barani Ulaya ilimalizika mwishoni mwa juma kwa Ufaransa kutoa kichapo kikali kwelikweli cha goli 5-1 dhidi ya Italia katika kundi A. Gracie Geyoro alikuwa mwiba kwa kupiga hat-trick kabla ya kwenda mapumziko hapo jana. Katika mchezo mwingine, Iceland walitoshana nguvu na Ubelgiji kwa kufungana 1-1 katika mchezo wa ufunguzi wa kundi D katika uwanja wa City Academy jijini Manchester, Uingereza hapo jana. Uingereza yenyewe itashuka dimbani baadaye hii leo kukipiga na Norway, huku Iceland na Ireland ya Kaskazini wenyewe wakiwa wanakipiga sasa. Austria vile vile iko katika kukipiga hivyo leo mjini Southampton nchini Uingereza, ambako michuano hiyo inaendelea, ambapo watu wanatarajia kuona wanawake wakikiputisha kweli kweli. Mary Mgawe, sijui mchezo gani wewe ulikuwa unacheza zamani?
Tennis.
Tennis.
Unakubali? Tennis. Na ndio maana naweza.
Unaweza lakini?
Na ndio maana nimepata hisia tofauti kidogo baada ya kusikia wale wanawake wameshindwa kule tennis, na zimekuwa bila shaka zimekuwa ni hisia za kipekee hivi.
Imekuwa kwa kweli Africa imefanya vizuri pia, kuna mchezaji kutoka Africa naye alifanya vizuri sana kutoka nchini Kenya. Na tulikuwa tunatarajia pengine tungepata bingwa wa Wimbledon kutoka Africa, lakini ndio mwanzo mzuri. Mwanzo mzuri, tutarajie mashindano yajayo makubwa. Mashindano yako mengi, US Open nayo vile vile. Baadaye mwaka huu tutarajie pengine watu watafanya vitu vikubwa zaidi kwenye michezo midani ya tennis. Naamini utakuwa umefurahi sana.
Na ndio maana unaambiwa kuna mshindi na mshindwa. Haya basi, tunakamilisha matangazo yetu hapa studio. Nilikuwa naye Idd Ligongo, mimi ni Mary Mgawe na kusihi sana, kesho nayo ni siku, tuonane kesho katika Duniani Leo kwa ajili ya matangazo mengine. Asante.